Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waziri Mkuu wa hapo Uingereza Theresa May awasihi wenzake wamuunge mkono katika kura inayotarajiwa kupigwa muda si mrefu, akisema kumwondoa kutasitisha mchakato wa Brexit. Ufaransa yasema mtu aliyofyatua risasi katika soko huko Strasbourg na kuua watu watatu alipiga ukelele Allahu Akbar wakati wa shambulio hilo. Baada ya mkasa wa moto, binti mmoja Kenya aelezea kebehi na masimango aliyomkabili, lakini aliyafungia macho na sasa anatamba katika ulimwengu wa wanamitindo.
Maisha tu ilibadilika, nikaacha kuwa naenda nje, kwenda sokoni, nikakuwa tu nakaa kwenye nyumba nikijificha watu kwa sababu sikuwa nataka watu wanione, sikuwa najihisi nikiwa mrembo, nilikuwa nasikia aibu.
Na katika michezo, nafasi moja tu yang'ang'aniwa katika mechi za klabu bingwa Ulaya ambazo zinachezwa usiku wa leo ili kufuzu raundi ya muondoano.
Inachekesha. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa hapo Uingereza Theresa May amewataka wabunge wa chama chake cha Conservative waendelee kumuunga mkono, akisema mabadiliko ya uongozi kwa sasa yanaweza kuathiri kujitoa kwa Uingereza katika muungano wa Ulaya. Alikuwa anazungumza kabla ya kura ya kutokuwa na imani naye kupigwa katika saa chache au dakika chache zijazo, ambayo inaweza kusababisha kuondolewa kuwa kiongozi wa chama na waziri mkuu. Kabla ya kupigwa kura, Bi May atazungumza na wabunge wake ambao 48 kati yao ndio walioanzisha mjadala wa kutokuwa na imani naye jinsi anavyosimamia suala la Brexit. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa ifuatayo.
No plan, no clue, no Brexit.
Mtihani mbele yake ni kura ya kutokuwa na imani na uongozi wake wakati huu. Ni baada ya wabunge 48 wa chama chake cha Conservative kutaka kura hiyo ipigwe. Huenda akauhimili upepo huu, kwani kuna wabunge wake wengi wanaonyesha kumuunga mkono bila kujali makubaliano ya Brexit na muungano wa Ulaya. Pamoja na hayo, Bibi May ana msimamo na ameapa kupambana kupinga kura hiyo kwa uwezo wake wote. Anaonya kuwa waziri mkuu mpya atalazimika kufanya uamuzi wa ama kuchelewesha au kusitisha Brexit.
A change of leadership in the
Mabadiliko ya uongozi kwenye chama chetu cha Conservative kwa sasa yataiweka hatima nchi yetu kwenye atiati na kuleta wasiwasi ambao hatutaweza kuuhimili.
Wabunge wengi wa Conservatives wamesema hadharani watamuunga mkono. Awali Bibi May alitarajiwa kuzungumza na wabunge wake kabla ya kura kuanza, na msemaji wa chama anasema ujumbe wake hautahusu nani ataongoza chama katika uchaguzi ujao, bali kuhusu ikiwa sasa ni wakati sahihi wa mabadiliko. Wabunge wa Leba wamekuwa wakimtaka Bibi May ajiuzulu au aitishe kura nyingine ya maoni kuhusu muungano wa Ulaya. Kiongozi wa Leba Jeremy Corbyn anasema muda wa kudanadana umekwisha.
Muda wa danadana na ucheleweshaji wa serikali umekwisha. Majadiliano ya makubaliano ya waziri mkuu yameshafanyika. Ametuambia ndiyo bora zaidi na kuwa hayo ndiyo yaliyokuwemo. Hakuna kujitetea tena. Weka mbele ya bunge na tupige kura.
Wabunge 174 wa Conservative wametangaza wazi kumuunga mkono na 34 wamesema hadharani wanampinga, kwa mujibu wa utafiti wa BBC. Anahitaji kura 158 za wabunge kuvuka mtihani huu na kura zinapigwa kwa siri. Ikiwa Bibi May atashinda kura hii, hataweza kupingwa kama kiongozi wa chama kwa angalau mwaka mmoja, na ikiwa atashindwa, basi watalazimika kufanya uchaguzi kumpata kiongozi mwingine wa Conservative ambao hawezi kuuhimili. Na ikiwa Bibi May atashinda, lakini si kwa kishindo, basi anaweza kuamua kujiuzulu kama kiongozi wa chama na hivyo kufanya uchaguzi wa kiongozi mwingine wa chama. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa naungana na Jad Abdulaziz ambaye ni mchambuzi wetu wa siasa za hapo Uingereza na za Ulaya kwa jumla. Karibu sana Jad. Tishio la kumwondoa Theresa May limekuwepo mara kwa mara, lakini inaonekana safari hii imepamba moto, sio?
Asante sana. Kweli amevuka viunzi vingi mpaka sasa hivi, lakini hichi ni kimoja cha kiunzi chake kikubwa kuliko vyote ambavyo vimemtokezea mpaka sasa hivi. Ameweza kupingwa na kuletewa barua 48 ambazo kisheria ndo zinaweza zimelazimisha kuleta kura ya kutokuwa na maoni.
Na akishindwa sasa hivi lazima akae pembeni, lakini asiposhindwa bado ataweza kukaa kwa mwaka mmoja zaidi.
Kama unavyosema, kwa hiyo hapo kuna mambo mawili. Kuna aidha katika saa chache zijazo, aidha ataondoshwa au atabaki. Tuanze na swala la kubaki. Akibaki ataweza kuivusha Uingereza kweli katika swala hili la Brexit?
Waingereza wanahitaji kuonyesha muungano kitaifa zaidi, na dalili ataweza, kwa sababu mpaka sasa hivi wanamkwamisha wao. Kule anakwenda anaweza kuzungumza na EU, lakini huku nyumbani ndo anapata vipingamizi vikubwa sana. Kwa hiyo dalili wakimpitisha hapa, na dalili mpaka sasa hivi wabunge 171 wameshaonyesha dalili ya kumuunga mkono ambao zinahitajika 158 tu. Kwa hiyo kwa masaa machache kuanzia sasa hivi tunataraji kumuona kwamba akipita, ingawa kwa shida.
Na kama tunavyoona hapo picha zinaendelea, bunge hapo linaendelea. Sasa tuzungumzie akipigiwa kura ya kutokuwa na imani, hii nchi itabaki vipi sasa?
Akipigiwa kura ya kutokuwa na imani, kisheria inabidi akae pembeni, na hii kura hii ni ya ndani ya chama cha Conservative peke yake, sio ndani ya bunge lote. Kwa hiyo chama cha Conservative itabidi itafute kiongozi mwingine mbadala katika kipindi ambacho sio cha zaidi ya wiki 6 kuanzia sasa hivi, na yeye atakaa pale pale kama mwangalizi mpaka pale ambapo atapopatikana kiongozi mpya na kumkabidhi madaraka.
Sasa na huyo kiongozi mpya, na kama tunavyojua kwamba tarehe 29 Machi mwakani ndo ambapo itakuwa rasmi Uingereza ijitoe kwenye Brexit, itakuwaje? Na ndo kwanza sasa mnapata kiongozi mpya.
Hatari iliyokuwepo kwa mchakato mzima kwamba akija kiongozi mpya atakuwa na nafasi chaguzi mbili au tatu. Aidha aombe rasmi kwa EU kuongeza kila kipengele namba 50, kuongeza muda zaidi ya tarehe 29 ambayo itajulikana wakati huo, au kuna hatari kubwa zaidi ya kujitoa bila makubaliano yoyote, yani hard Brexit, kwamba Uingereza itatoka, itakuwa haina makubaliano ya biashara na EU.
Tukiangalia kwa haraka haraka, Bi May akitolewa, maanake hata tetesi ya nani anaweza kaiongoza Conservative tunaweza hata kuhisi.
Wako viongozi takriban wanne mpaka sasa hivi ambao lile kundi la hard Brexit ambao wanataka kujitoa. Wanaosifikana sana sasa hivi ni Davis Johnson ambao alikuwa ni Brexit, waziri wa Brexit. Amber Rudd anasikika, pamoja na wengine wawili zaidi ambao wako wanajitayarisha huko nyuma, lakini haijulikani hasa ni nani ambao atarusha kofia yake.
Shukran sana. Basi baada ya muda nadhani tutajua kama Theresa May bado atakuwepo ama la. Asante sana Jad Abdulaziz, huyo mchambuzi wetu wa masuala ya siasa za Ulaya. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ametia saini makubaliano ya ujenzi wa mradi wa kituo cha umeme wa nguvu za maji katika mbuga maarufu ya wanyama ya Afrika Mashariki. Kituo hicho kwenye mto Rufiji katika mbuga ya kuhifadhi wanyama ya Selous kitajengwa na makampuni mawili ya Misri kwa gharama ya zaidi ya dola bilioni 3. Wakuu wa serikali ya Ufaransa wamemkamata mtu anayeshukiwa kufanya vitendo vya ukatili katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Patrice Edouard Ngaissona anatarajiwa kupelekwa mjini Hague kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya jinai. Waendesha mashtaka wanasema alikuwa kiongozi mwandamizi wa kundi la mgambo lijulikanalo kama Anti-Balaka ambalo lilifanya mashambulio mengi dhidi ya Waislamu kati ya mwaka 2013 na 2014. Wanaharakati wa haki za binadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema watu wawili wameuawa na wengine zaidi ya 40 kujeruhiwa, wengine wakiwa na majeraha ya bunduki baada ya polisi kupambana na wafuasi wa upinzani mjini Lubumbashi. Polisi wa Kongo wanakanusha mtu yoyote yule kuuawa na wanasema watu wawili wamejeruhiwa. Jaji amemhukumu aliyekuwa mwanasheria wa Bwana Trump Michael Cohen miaka 3 jela kwa kulidanganya baraza la Congress juu ya mazungumzo ya mradi wa Urusi wakati wa kampeni ya uchaguzi ya mwaka 2016.
Ufaransa imo katika hali ya tahadhari kubwa wakati polisi wakiendelea kumsaka mtu mwenye bunduki aliyewaua watu watatu katika soko la Krismasi mjini Strasbourg hapo jana. Watu wengine 12 wamejeruhiwa, 6 kati yao wamo katika hali mbaya sana. Polisi wamesema mshukiwa ni Cherif Chekatt mwenye umri wa miaka 29 ambaye hufanya uhalifu mdogo mdogo. Tayari alikuwa ameshatambuliwa kuwa ni mtu hatari kwa usalama. Maafisa wameimarisha usalama katika vituo vya mpaka na Ujerumani huku ikihofiwa kwamba ameikimbia nchi. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Mji huu umo katika hali ya tahadhari. Mamia ya polisi wanamtafuta mtu aliyefanya shambulizi la hapo jana. Soko la Krismasi la Strasbourg lilikuwa limejaa watu wakati wa shambulizi hilo. Mshukiwa huyo alipita katika njia za vichochoroni na akaanza kufyatua bunduki yake. Baada ya dakika chache tu mji haukuwa na mtu yoyote, kwani watu walikimbizana kujificha, wengine madukani, wengine kwenye mabaa na kila walikoweza kujificha. Baada ya kama saa moja hivi, vikosi vya usalama na mshambuliaji wakaanza kufyatuliana risasi. Mtu huyu anasema ufyatuaji huo ukaendelea kama kwa dakika 30 au 40 hivi. Alichukua filamu ya polisi wakijificha. Anasema anamjua mshambuliaji huyo, ni mtu wa eneo hili mwenye asili ya Algeria. Anafahamika kwa kufanya uhalifu wa makosa madogo madogo. Anasema pia alikuwa gerezani hapa na Ujerumani pia. Ali ametuambia kuwa mshukiwa huyo anaitwa Cherif Chekatt. Anamjua kwa sababu wote wawili walikuwa jela kwa sababu ya wizi. Alimwona akiwa amebeba bunduki la Kalashnikov na kuwashambulia watu barabarani na kwenye nyumba zao pia.
Ça courait, ça courait, les policiers et tout.
Niliwaona watu wakikimbia na polisi pia wakikimbia. Kila mtu alikuwa akisema ilikuwa milio ya bunduki.
Hivyo sasa mamia ya polisi na wanajeshi wanamsaka mtu huyo na kufanya doria katika eneo la mpaka wa baina ya nchi hii na Ujerumani. Na soko maarufu la Strasbourg limefungwa, kwa hivyo hakuna biashara yoyote inayoendelea hapa. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amewataka wabunge wa chama chake cha Conservative waendelee kumuunga mkono, akisema mabadiliko ya uongozi kwa sasa yanaweza kuathiri kujitoa kwa Uingereza katika muungano wa Ulaya. Bi May hivi sasa anakabiliwa na kura ya wabunge kutokuwa na imani na uongozi wake. Maafisa wa Ufaransa wamesema mtu aliyewafiatulia risasi na kuwaua watu watatu kwenye soko la Krismasi katika mji wa Strasbourg hapo jana alipiga kelele Allahu Akbar wakati akifanya shambulio hilo. Afrika Kusini inaaminiwa kuwa miongoni mwa ardhi walikoishi binadamu wa kwanza kabisa na inayo kumbukumbu ya visukuku au mifupa ya kale. 60% ya ardhi yake imejaa mifupa hiyo, lakini uvumbuzi wa hivi karibuni katika jimbo la Eastern Cape ambapo kaburi kuu limegunduliwa lenye mifupa inayoaminiwa kuwa ya dinosaria. Wazir Khamsin anaripoti.
Ukitazama kwa mbali inaonekana tu kama ardhi tasa, sehemu iliyosafishwa kabisa dalili zote za uhai. Lakini ardhi hii kavu imeficha ndani yake vito vya thamani, mojawapo ya mifupa mikubwa zaidi nchini Afrika Kusini ya mnyama anayeaminiwa kuwa dinosaria. Eneo hili limewavutia watafiti wa visukuku au mifupa ya kale kwa miaka mingi, lakini ilikuwa juhudi za pamoja za mfugaji huyu, mwalimu wa jiografia na mzee mstaafu kugundua mifupa hii. Kwanza wametuonyesha mfupa wa kiuno wa dinosaria anayeaminiwa kuwa na urefu wa mita 8 na uzito wa zaidi ya tani 1. Wamefunika kwa plasta nyeupe ili kuhifadhi mfupa huo hadi utakapohamishwa kwa utafiti zaidi.
Apha kule ndawo esikuyo
Babu yangu mmoja amezikwa hapa, na nilipokuja kuzuru kaburi lake ndipo niligundua mfupa, na haukufanana na mifupa yoyote niliyowahi kuona. Ndipo nikaupeleka kwa Bwana Halani.
You see, I've been
Unajua, mimi nimekuwa nikitafuta mifupa hii tangu mwaka wa 82, ambayo ndiyo mara ya kwanza kusikia juu ya mifupa ya dinosaria,
for these, which I couldn't find
na sikupata chochote hadi jamaa huyu alipokuja kuniambia, hei, nimepata mifupa ya dinosaria. Nikasema wa.
Bwana Khalane alipeleka mfupa huo kwa mwalimu mmoja wa jiografia katika shule ya msingi.
So when I was looking at them,
Nilipokagua mifupa hiyo nikawaambia kuwa ninashuku huenda ni mifupa ya dinosaria kutokana na muundo wake.
the way they were appearing.
We were able to pull out some smaller bits, some pieces of
Tuliweza kutoa vipande kadhaa vya mifupa na imepelekwa kufanyiwa uchunguzi zaidi katika maabara. Tunaandaa njia za kutenganisha mawe kutoka kwa mifupa hiyo, na pengine katika miezi 6 ijayo tutapata picha nzuri zaidi juu ya mnyama huyu.
Makaburi haya yamejaa aina nyingi ya mifupa. Wanasayansi wanakisia zaidi ya spishi 12 tofauti. Lakini bado kuna maswali mengi juu ya ni lini dinosaria walikufa na nini kilichosababisha kuangamia kwao wote. Wataalamu wanasema itachukua miaka mingi kujibu hilo. Lakini kwa jamii hii, uvumbuzi wa mifupa hii unatarajiwa kuwaletea shughuli nyingi na maendeleo wanayohitaji. Wazir Khamsin, BBC.
Claudia Wanjiru kutoka Kenya amekuwa siku zote na ndoto ya kuwa mwanamitindo licha ya kuungua katika ajali akiwa na miaka 13. Claudia ameachwa na makovu usoni na shingoni, lakini dada huyo amepita masaibu makubwa huku wengi wakimfanyia kebehi kuwa alijaribu kujibadilisha rangi yake ikashindikana. Alishikwa na msongo wa mawazo na hata kujaribu kujitoa uhai, lakini sasa ameamua kupuuza matusi ya watu na kufuata ndoto yake ya kuwa mwanamitindo.
Wakati mwingine watu wanasema nimejibleach na nimejaribu kujitoa rangi alafu ikakosa kukua sawa. Mtoto hawezi fanya vitu kama hizo. Unajua ukiwa na miaka 14, miaka 15, hizo vitu hata haziko kwa akili ya mtu yeyote wa hiyo miaka. Huwezi kumlazimisha mtu akupende, na ukiwa mtoto unataka tu kupendwa. Sasa nilipoona nakuwa mzuri kwa watu ni kama najipendekeza, natafuta marafiki, lakini watu hawataki. Nilipoona kwamba siwezi, ni vigumu kupata marafiki, nikaanza kukaa peke yangu, nasikiza tu nyimbo za huzuni hivyo. Mpaka ikafika wakati tu sina marafiki. Nilikuwa tu mimi na dadangu mdogo. Mpaka watu wakubwa wenye nilikuwa ninafikiria wataelewa, wao ndo hawakuelewa kabisa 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 hata kidogo. Sasa ikafika wakati nikajaribu kuchukua maisha yangu. Sikuwa najipenda na sikuwa naona nikiwa mrembo by normal standards, lakini nikasema tu ni sawa, Mungu ananipenda nilivyo. Kwa hivyo nikaanza kumodel. Nikasema wasichana wengine labda wenye wanapitia hizi vitu, labda mtu anaambiwa ni mfupi ama ni mnene, mtu wote tu mwenye anabuliwa, once you akiniona kisha aone msichana hizo vitu zote amepitia na bado anafuata kenye roho yake inataka, nataka mtu anione kisha apate nguvu. Najiambia kwamba mi ni mrembo kwa sababu najua sio alama zinanipa jina, si alama zinasema mimi ni nani. Alama ni ngozi tu, kila mtu anayo. Kwa hivyo urembo ni utu wako, ndio.
Ni Claudia Wanjiru huyo. Na baadaye kidogo katika michezo, shirika la utangazaji la Sky limesema litasitisha ufadhili wake wa waendeshaji baskeli, hatua ambayo itasitisha umiliki wa udhamini wa timu hiyo. Beryl Wambani atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tunaanza na klabu bingwa Ulaya ambapo mechi 8 zitachezwa usiku wa leo, huku nafasi moja tu ikishindaniwa ya kufuzu raundi ya mwondoano na itakuwa katika kundi F, wakati Shakhtar Donetsk watakuwa wenyeji wa Lyon. Mechi nyingine itakayochezwa ni kati ya Manchester City na Hoffenheim katika uga wa Etihad. Man City tayari wamefuzu, lakini wanahitaji pointi moja tu ili kuthibitisha nafasi yao.
Mechi hii pia huenda itatumika kufuta doa la kupoteza mechi yao ya kwanza msimu huu katika ligi kuu ya England dhidi ya Chelsea mwishoni mwa wiki. Mchezaji wa mbele wa Man City Raheem Sterling ataongezea makali ya kikosi cha leo baada ya kutajwa kama mchezaji bora wa mwezi Novemba katika ligi kuu ya England. City watawakosa baadhi ya wachezaji wao bora kutokana na majeraha kama David Silva, mshambuliaji Sergio Aguero, kiungo cha kati Kevin De Bruyne na Benjamin Mendy na kipa Claudio Bravo. Mechi zingine zitakazosakatwa usiku huu ni kati ya Ajax na Bayern ambao wamefuzu, lakini mechi yao itaamua nani ataongoza kundi E. Real Madrid watamenyana na CSKA Moscow, lakini Real wana uhakika wa kumaliza katika nafasi ya kwanza katika kundi G, huku Roma watakaokutana na Viktoria Plzen wakichukua nafasi ya pili. Na katika kundi H, Manchester United tayari wamefuzu, lakini lazima washinde mechi yao dhidi ya Valencia, huku viongozi wa kundi hilo Juventus wakikwaana na Young Boys. Ikiwa ilikupita, basi Tottenham na Barcelona wamefuzu katika kundi B, huku Paris Saint-Germain na Liverpool wakipiga hatua kutoka kundi C. Katika kundi A, Borussia Dortmund na Atletico Madrid wameungana na wenzao Porto na Schalke kutoka kundi D katika raundi ya mwondoano. Draw ya mechi za raundi ya mwondoano itafanywa tarehe 17 Disemba. Team Sky huenda ikaanza kutafuta ufadhili mpya baada ya mfadhili mkuu shirika la utangazaji la Sky kusema litasitisha ufadhili wake wa kuendeshaji baiskeli baada ya mwaka 2019. Hatua hii itasitisha umiliki na udhamini wa timu hiyo ya waendeshaji baiskeli. Uamuzi huu utafunga mlango kwa ushirikiano wa zaidi ya muongo mmoja wa mafanikio na hata utata kwa kipimo sawa katika timu hiyo. Shirika la Sky kupitia taarifa limesema timu hiyo itaendelea kushindana chini ya jina tofauti ikiwa mfadhili mpya atapatikana kuanzia mwanzo wa mwaka 2020. Mshindi wa mashindano ya baiskeli ajulikanayo kama Tour de France Chris Froome, ambaye ni mmoja wa waendeshaji baiskeli chini ya Team Sky, amesema hatua hii haitawavunja moyo na watajitahidi kuendelea na ushindani wao hata baada ya ufadhili kuisha. Klabu ya Esperance de Tunis wamefanya mazoezi yao ya kwanza katika maandalizi ya kombe la dunia ya 2018 ya FIFA ya vilabu. Klabu hii kutoka Tunisia ilijipata nafasi murwa ya kuwakilisha bara Afrika katika michuano hii baada ya kuishinda timu ya Al Ahly katika fainali ya ligi ya klabu bingwa Afrika. Watacheza mechi yao ya kwanza siku ya Jumamosi dhidi ya mshindi wa mechi inayochezwa hii leo, klabu ya Al Ain kutoka Emirati na timu ya Wellington kutoka New Zealand. Ni hayo tu katika michezo. Kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu ile taarifa ya yule binti wa Kenya. Unadhani maneno yanaweza kusitisha ndoto zako? Tunaanza na David Sechenga kupitia ukurasa wetu wa Facebook, anasema maneno ni maneno na wala si mawe, kama yatakupiga hata yakuumize, hivyo kama una ndoto huwezi kuyasikiliza. Makul James anasema hapana, bali ndiyo hunihamasisha kusonga mbele. Na kuna Kundil Moshi anasema siwezi kuacha kutimiza ndoto zangu kwa kusikiliza maneno ya watu, bali huwa naangalia nisivunje sheria za nchi na utu pia. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye hapa inabidi usikilize kwa makini. Ushawahi kufikiria upepo unasikika vipi kwenye sayari nyingine? Hii ni rekodi ya kwanza kutoka sayari ya Mars. Sikiliza. Licha ya kwamba chombo hicho maalum hakijaundwa kunasa sauti, ila kilifanikiwa kupata sauti hiyo ilipopita kwenye dishi za sola. Wanafanya utafiti kuhusu jiolojia ya sayari hiyo nyekundu.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Zuhura Yunus.